Naam, karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa nasi ukitufuatilia katika mlolongo wa hizi siku 10 za maombi. Na leo ni siku ya tatu ya siku hizi 10 za maombi ndani ya mwaka huu wa 2023. Somo letu la leo ni somo zuri sana, ni somo ambalo pia litakubariki katika maisha yako na litakuonyesha namna ambavyo Mungu alivyo mwema katika maisha yako. Ni somo lenye kichwa kinachosema asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Leo tunaangalia habari ya kwamba mahadhi ya maisha, mahadhi ya maisha, kurejea madhabahuni, lakini pia mahadhi ya maisha, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kuna kitu gani cha kujifunza katika somo hili? Bwana tumwalike awe nasi ili kwamba aweze kutuelekeza na kutuelewesha nini ambacho hasa anatamani kuzungumza nasi katika maisha yetu ya leo. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba uzidi kuwa nasi tena katika somo hili zuri ambalo umetupatia nafasi ya kushiriki. Tutie nguvu na tupatie akili zenye kuelewa ili kwamba tulifanyie kazi katika maisha yetu. Tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Asubuhi na jioni. Katika historia ya Biblia, katika historia wa Israeli, Mungu aliteua kundi fulani la watu maalum kwa ajili ya kufanya shughuli za hekaluni. Na hili kundi maalum lilikuwa linaitwa Walawi, lilikuwa ni kabila la Lawi. Watoto wa Lawi waliozaliwa kwake walikuwa makuhani, waliongoza ibada hekaluni, lakini pia waliongoza ibada za utoaji wa kafara kwa ajili ya msamaha na upatanisho wa taifa zima la Israeli. Lakini pia kabila la Lawi walifanya ibada, walifanya huduma ya kumwimbia Mungu kila siku asubuhi na jioni. Ulikuwa ni wajibu wao kutoka kwa Mungu mwenyewe kwamba nyinyi Walawi mmetengwa rasmi kwa ajili ya kusimama asubuhi na jioni hekaluni kumsifu na kumshukuru Mungu kwa ukuu wake ambao alikuwa amewafanyia. Sasa ni mahadhi ya maisha tunaangalia, lakini pia title inasema asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Jambo la kwanza na fungu elekezi linatoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 23 na lile fungu la 30. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 23 na fungu la 30. Biblia inasema, nao wasimame kila asubuhi kumshukuru na kumsifu Bwana, na jioni vivyo hivyo. Anasema nao wasimame kila asubuhi kumshukuru na kumsifu Bwana, na jioni vivyo hivyo. Walawi na ibada zao. Walawi walipewa wajibu wa kusimama kumsifu Mungu kila siku asubuhi na jioni. Lakini jambo la pili ambalo tunaliangalia katika somo hili la asubuhi na jioni ni kusudi la Mungu kwa watu wa Israeli. Kwa nini Mungu awape utaratibu huu Walawi kumsimama asubuhi na kumsifu Mungu jioni? Kwa nini Mungu atoe utaratibu wa namna hii? Lengo lake alikuwa na kusudi la kuwaepusha Waisraeli na mivuto mibaya waliotoka nayo Kanani, wasije wakalemewa na mambo watakayokutana nayo katika siku hapo katikati ya asubuhi mpaka jioni, wakajikuta wamemsahau Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa na kusudi lake kwa Waisraeli ambalo ni taifa takatifu alilolichagua mwenyewe kwamba waweze kumtumikia. Lakini Mungu pia ana kusudi lake kwa ajili ya maisha yetu leo. Hilo ni jambo la tatu. Mungu ana kusudi lake kwa ajili ya maisha yetu ya leo, kutupatia utaratibu wa kukutana naye asubuhi na jioni kama walivyofanya Walawi. Ni kwamba Mungu anatamani tuepuke mivuto ya kidunia, tuweze kumtumikia, akili zetu zimuwaze yeye na mapenzi yake yatawale akili zetu, ili kwamba mienendo yetu iwe na nguvu kubwa kuliko mivuto ya kidunia, ili tuishi katika habari za kumtumikia Mungu, na hapo ndipo ambapo tutakuwa tuko salama kukutana naye madhabahuni. Kumbuka somo linasema asubuhi na jioni. Anasema haya ni mahadhi ya maisha. Mahadhi ni kama kupanda na kushuka, au ni kitu ambacho kinajirudia rudia katika maisha. Kwa mfano nyimbo zina mahadhi pia. Unaweza ukapandisha ki ukashusha tena, hiyo ni mahadhi. Lakini huu utaratibu wa kufanya ibada na asubuhi na jioni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kukuamsha asubuhi, lakini pia kumuomba kwa mibaraka ya siku nzima, na jioni pia kumkumbuka Mungu kwa ibada, huu ni kama mahadhi. Maana ni kwamba ni kawaida ya kujirudia rudia na haifanyiki siku moja, ni siku zote. Kwa hiyo Mungu analo kusudi katika maisha yetu pia leo, kwamba anatuita ili tuweze kuishinda mivuto ya kidunia, tupewe nguvu zake asubuhi na jioni pia tumshukuru Mungu, akili zetu zitawaliwe na yeye. Jambo la nne katika somo hili la asubuhi na jioni ni kwamba Tunaangalia mfano wa makuhani na utoaji wa kafara. Nimekuelekeza mwanzo kwamba makuhani waliokuwa wanafanya huduma za hekaluni na katika utoaji wa kafara walikuwa ni kabila la Lawi. Mungu aliwapa uongozi, aliwapa maongozi, aliwapa maelekezo rasmi namna ambavyo wanapaswa kuendesha shughuli zao. Na Biblia inasema kwamba kabla hawajafanya huduma hiyo ya upatanisho wao na taifa la Israeli, walipaswa kwanza kujiombea wao wenyewe, kujitakasa na kufanya toba kwa ajili ya kusamehewa dhambi zao kila siku asubuhi na jioni. Tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba hata sisi katika ibada zetu, katika mikusanyiko yetu ya kidini, tunapoenda kwa ajili ya kumwabudu Mungu, tunaenda kwa ajili ya kupata kusaidiwa changamoto mbalimbali za maisha, kupeleka haja zetu. Lakini jambo kubwa na la msingi kabla ya yote yale ni kwamba tuwe tumejitakasa, tumemuomba Mungu atusafishe nia zetu, tumemuomba Mungu atusaidie kuenenda sawasawa na mapenzi yake, tumemwomba Mungu atusamehe dhambi zetu. Madhabahuni ni mahali ambapo tunakwenda kupata msamaha, kama ilivyokuwa mfano wa hawa jamaa makuhani, namna ambavyo kabla hawajafanya huduma yoyote katika hekalu walihitaji kwanza kujitakasa wao wenyewe. Ndivyo na sisi pia tutapata faida hii kama tukifanya kawaida ya kuwa na masomo na ibada za asubuhi na jioni. Je, katika familia yako una utaratibu wa kufanya ibada za asubuhi na jioni? Kama kijana uko mwenyewe mahali fulani, je, una utaratibu wa kumwabudu Mungu asubuhi na jioni, kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu, kumshangilia kwa wema wake na kumshukuru kwa baraka ambazo anakupatia katika maisha yako? Ikiwa hauna utaratibu huo, Mungu anakuhitaji. Tunapoanza mwaka huu rasmi wa 2023, katika hizi siku 10 za maombi, anakuhitaji kwamba uweze kuwa na utaratibu wa kumwabudu, kumshukuru na kumtukuza kila siku asubuhi na jioni. Angalia mambo ambayo unahitaji Mungu akusaidie katika siku yako. Angalia vitu ambavyo unataka ufanye katika siku yako, ratiba yako namna ilivyokaa, mkabidhi Mungu, naye Mungu atayanyosha mapito yako katika siku nzima. Kama Mungu ukianza naye katika maisha yako, hakika utamaliza naye vizuri. Siku nzima ya kwako itakwenda vizuri kabisa, kwa sababu umeanza naye asubuhi kwa uzuri kabisa. Amekusamehe dhambi, lakini pia ni mwongozi wa maisha yako. Bwana akubariki sana kwa kuwa somo hili litakugusa, na ninakuombea kwamba liweze kuleta mibaraka mikubwa katika maisha yako. Kila siku asubuhi na jioni iwe ni kawaida yako kumshukuru, kumsifu na kumtukuza Mungu kwa yale makubwa ambayo anakufanyia katika maisha yako, na kwa namna hiyo utakuwa umetengeneza madhabahu nyumbani pako pia. Bwana akubariki sana. Sasa ni wakati wa maombi, tutakwenda tena kufanya maombi kwa ajili yetu. Mungu aweze kusaidia maisha yetu, atusaidie tuishi katika njia zake, lakini pia tusaidie kuyafuata yaliyo mapenzi yake. Fumba macho yako tupate kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa tafakari nzuri ambayo umetupatia. Ninaomba kwa ajili ya mpenzi mtazamaji ambaye anatufuatilia, tunaomba kwamba Bwana uzidi kutawala maisha yetu. Tusaidie kuwa na utaratibu wa kukukumbuka kila siku asubuhi na jioni. Asubuhi tunapoamka turudishe fadhila kwako kwa ulinzi wako usiku, lakini pia tukukabidhi njia zetu na ratiba zetu zote uziongoze, na hata jioni tena unapoturudisha nyumbani tukumbushe Bwana kufanya ibada kwa ajili yako, kwani kufanya hivyo ni kuonyesha kwamba tunakujua na tuko tayari kuwa chini yako wewe kama Mungu wetu, na Mungu umeahidi baraka kwa watu wanaofanya hivyo. Tunaomba kwamba sisi pia tuwe miongoni mwa watu hao. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amina.